Eh?
Hata wacha ni kama mtu wa kukatakata simu, kwa sababu huku tunaongea, hata ataniomba msamaha aseme sasa tukikutana tusalamie pamoja, anakata tu.
Okay, amekata ndio, lakini baada nikampigia tena na akashika. Inaonekana ni kama labda hataki kuvutwa ama kuingizwa kwa hii majibizano labda.
Sasa aniambie maneno ya matamu ya mwisho mimi nimekubali.
Ai. Hatunataka pasta kuambia maneno matamu ya mwisho.
Kabisa.
Sasa maneno matamu ya mwisho ni mabibi na bwana ndio wanaambiana jamani. Sasa pasta anakuambia maneno matamu ya mwisho ni namna gani?
Sasa lazima aniambie ndio tukubali kwamba ananipenda pia mimi nampenda.
Radio Jambo patanisho.
Rasmi patanisho, na ningependa kumpigia huyu ndugu anaitwa Bwana Nelson ili aweze kupatana na pasta wake. Anasema alikuwa mwekelea pasta eti ana uhusiano na mke wake, na anasema baadaye alibaini kwamba ni uongo. Kwa hivyo wacha tusikie anasemaje. Unajua mapasta hupitia masaibu kama haya labda.
Hello.
Halo Bwana Nelson, habari gani?
Mzuri.
Ni Gidi hapa na Ghost kutoka Radio Jambo.
Ya.
Tumepata SMS yako, unasema ungependa kuomba pasta wako msamaha.
Ya.
Ulimwekelea eti ana uhusiano na mke wako.
Kabisa.
Na nani huyu alikuwa anaeneza hizo uvumi, na ulijuaje kwamba si kweli?
Sasa Gidi, ilikuwa hivi. Nilikaa kwa ndoa miaka 6.
Ulikuwa?
Kwa ndoa miaka 6.
Ulikuwa kwa ndoa miaka 6, eh?
Sasa nikawa na bibi yangu akawa ni kama hawezi hata na yeye mtoto. Na tulikuwa tunakosana kwa nyumba kila mara. Sasa kumbe huyu mtu akaniacha hapa, tukakosana, akaenda Nairobi. Kufika Nairobi tena akanipigia simu, niko nyumbani. Lakini kuna kwa nyumba yangu.
Ati lakini?
Lakini kuna kwa nyumba yangu.
Na hii simu yako ina katika katika ndugu.
Na kama ni network.
Ni kama shida ya network. Na ningependa ufupishe story kwa sababu ikiwa ina katika katika si lazima ueleze kila kitu. Tuambie tu mahali mlikosania.
Sasa tulikosana na bibi yangu akaenda.
Akaenda,
Ndio nikasikia kwamba sasa mchungaji wangu pastor alikuwa akapatia mtoto mjomba yake.
Ati?
Pastor ndiye alifanya connection akapatia mtoto wa mjomba wake huyo mke wangu. Sasa mimi nikajaribu kuongea na pastor, akasema mimi nimewekelea maneno sikufika kwa hiyo. No.
Kwa hivyo si kweli kwamba huyo pastor wako alikuwa amemchukua?
Yeye ndio alikuwa alifanya connection hapo ya huyo msichana.
Alifanya connection na huyo msichana akampatia nani?
Akapatia mtoto wa mjomba wake.
Oh, alimuunganisha na mtoto wa mjomba wake.
Kabisa eti mimi sasa nasumbua huyo msichana kutoa kwa.
Oh, kwa sababu wewe eti ulikuwa unasumbua msichana.
Kabisa.
Na alikuwa anajua ni mke wako huyo msichana?
Anajua tunashiriki na yeye kanisa moja.
Na kwa nini alikuwa anamchukua anampatia kwa mtoto wa mjomba wake?
Sasa tumekaa na yeye mara tunajua tu kama hakuna mtoto sasa kisirani kisirani kwa kila wakati.
Oh, kisirani kunatokana kwa sababu hamjaweza kupata mtoto.
Kabisa.
Okay, alafu baadaye nini katokea?
Sasa vile nimepitia basi sasa nikampitia sasa kurudi sasa maneno mengi sasa hii maneno ya corona nikifanya sasa.
Okay, kwa sababu umetuandikia hapa ndugu, eti uligundua kwamba ilikuwa ni uongo. Hebu tuambie ilikuwa ni uongo namna gani, na umesema pastor tayari alikuwa amemuunganisha na mtoto wa sijui
wa mjomba wake.
Mjomba wake, wa uncle.
Yeah.
Kwa hivyo ni uongo imetokea wapi tena?
Sasa ni tu hata nilisema kama nihusika kwa hiyo maneno sina haja na msichana kwa sababu nimekaa hata mwingine nimekaa na yeye.
Okay, kwa hivyo yule msichana bado yuko kwa huyo mtoto wa mjomba wake wa pastor?
Huyo ako huko.
Kwa Kwa hivyo wewe ungependa kurudiana na huyo mke wako ama ungependa urejeshe uhusiano na pasta?
Nataka nirejeshe uhusiano na pasta.
Lakini mke wako tayari ushakubali ameenda.
Huyu ameshaenda kwa mtu mwenye ameoleka, mtu mkubwa kushinda mimi, niko na 30 na huyo mtu wa 50.
Okay, kwa hivyo wewe ushakubali mke alienda, lakini ungependa kurejesha uhusiano na pasta.
Nataka urejeshe kabisa.
Si kwamba unataka kummulika
Kumulika nani?
Pasta.
Nataka tu tupatanishe tuwe tulikuwa.
Unataka tu tukupatanisha na yeye muweze kuendelea kuongea.
Kabisa.
Umsamee, useme ndiyo bibi yangu ulipeana, lakini mimi na wewe nataka tuendelee kuzungumza.
Ya.
We, okay. Una miaka mingapi?
31.
31.
Ya.
Haya, basi shikilia hapo kidogo tutafute pasta tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Asante.
Do.
Huyu jamaa anataka kwa sababu mke wake naye alishapeanwa.
Nashaolewa.
Ashaolewa na jamaa mwingine.
Yes, through pastor.
Through pastor.
Yes.
Pastor alimwambia wewe unasumbua msichana sana. Wacha nimpatie huyu mtoto.
Mtoto angali yake. Salala.
Haya, wacha tumpigie simu tusikie anasemaje. Na patanisho, huyu kijana anatuambia kwamba amekosana na pasta kwa sababu pasta aliunganisha mke wake na mtoto wa uncle ama mtoto wa mjomba wake pale. Na anasema ni kwa sababu alikuwa anasumbuana sumbuana kwa ndoa. Pasta akaamua kupeana mke wake pale. Lakini licha ya yote anasema angependa tu kurejesha uhusiano na huyu pasta wake kwa sababu ana machungu, mke wake ashakubali kwamba alienda na walikuwa wanasumbuana kwa sababu hawakuwa wamepata mtoto kwa hiyo ndoa pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia pasta nisikie anasemaje na tuone kama ataweza kupatana na huyu ndugu bwana Nelson pale. In the meantime, haya, wacha nimpigie pasta
Please enter your complete PIN number.
ili waweze kupatana na bwana Nelson.
Hello.
Halo, unaongea na mchungaji?
Yes.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna kijana ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia ni kama alikuwa amekukosea kidogo na ameomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha. Anaitwa Nelson Wanjala.
Yes.
Sijui kama unamtambua mchungaji.
Nelson Wanjala.
Nelson Wanjala.
Namtambua.
Anasema ni kama alikuwa amekukosea na ameomba kupitia Radio Jambo kwamba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Okay.
Yuko hapa kwa line. Bwana Nelson, omba mchungaji msamaha basi tusikie.
Yes. Hello, Pastor.
Yes, baba.
Hello.
Yes.
Habari ya
Mzuri.
Nelson.
Yes.
Niliona kanisa tangu kuja hapa wataki ukuje pale mtu kae. Nimepona.
Na sikupati vizuri, sikupati vizuri network.
Ha?
Bwana Nelson, simu yako najua iko na shida, kwa hivyo ongea tu kwa ufupi, usiongee mambo mengi ambayo itaeleweka. Sema tu unatakaje.
Hello, Pastor.
Yes.
Unanipata?
Nakupata lakini simu inakatika.
Hey.
Re cham. Hello?
Na uko Hello?
Okay, Nelson, ulikuwa unatakaje? Hebu niongea, mimi nitaeleza pastor.
Mimi nataka tu turejeane pamoja tulikuwa.
Okay, ungependa kurejesha uhusiano vile ilikuwa hapo awali, eh?
Yeah.
Pastor, umesikia hiyo?
Nimesikia.
Ungependa kumwambia nini?
Bwana Gidi, nataka nishukuru. Huyo ni kijana yangu, nilikuwa nashiriki naye kwa kanisa. Lakini akawa na mgogoro ndani ya ndoa yake. Nikawa nasumbukana nao kuadvise, kuwasaidia ili waishi, lakini mambo yakawa mabaya. Na mke wake akatoroka akaenda Nairobi.
Akaenda Nairobi akawa anafanya huko kibarua Nairobi. Akapatana na jamaa mwingine akaoleka.
Aha.
Nelson anaanza kunitumia message ati mimi mke wake mimi ni rafiki yake, sasa nimempatia mwanaume ndio nipate nafasi ya kukutana na yeye. Kaniongelea mambo mabaya. Ati huyu mke wake sasa ni rafiki yangu, sasa nimempatia mzee ili mimi nimchukue.
Ah.
Sasa mimi nikashutuka, lakini aliachana na mke wake akaoa mke mwingine. Sasa vile alioa mke mwingine na huyo akaenda kupata kibarua mahali. So akawa ananiongelea mama mabaya, nikashutuka. Na mimi nikanyamaza, hata sikumjibu message yake zote. Niliona ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi ng'ang'ana na yeye.
Kweli.
Alafu baadaye nikaona anatuma ndugu yake akafika kuomba msamaha.
Ah. Kwa hivyo si kweli eti wewe ndio ulipatia huyu mke wake huyo jamaa, kwa sababu anasema huyo ni huyo jamaa ni mtoto wa Uncle yako, mtoto wa mjomba wako.
mtoto wa uncle yako.
Hapana, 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 sinako na yeye uhusiano wote. Yeye na anaanza tu kuniharibisha na sasa.
Halo?
Sema Nelson.
Sasa kitu unajua hii. Hello?
Nelson, simu yako ina shida, kwa hivyo ongea tu kwa ufupi.
Hello?
Ongea tu, tunakusikia, tunakusikia, ongea.
Hello?
Halo Nelson. Nelson.
Hello?
Nelson.
Ah.
Nelson.
Yaani kupata.
Ongea, ongea.
Baba.
Sasa unajua nini kipi? Huyo msichana alikuwa amenipea heshima, lakini kitu nilifanya nikachukia pasta. Huyo msichana anaoleka tu jirani ya pasta na alikuwa mwalimu pande. Na anaoleka jirani ya pasta. Na pasta
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
kanisa yako.
Okay, sasa sijui ni simu ya nani, simu ya pastor imekatika ama yeye ndiye amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Nelson, unajua shida ni hii simu yako hatukusikii vizuri na katakata, na huenda labda pia pastor anapata tatizo ya mawasiliano, ndio maana labda amekata, sijui kwa sababu amekata simu.
Ya.
Sasa wewe ujumbe wako wa mwisho ulikuwa unatakaje?
Mimi ama basi.
Wewe ulikuwa unataka tu pastor?
Sasa mimi nilikuwa nasema hivi.
Ehe.
Huyo msichana heshima alikuwa yenye amenipea, hawezi toka tu kwangu alafu aoleke jirani ya pasta. Na heshima yenye alikuwa amenipea pasta.
Okay, lakini tayari kwa sababu nilikuuliza kama unataka kumulika ama unataka kurudiana na pasta ama kurejesha uhusiano na pasta. Lakini wewe vile unazungumza ni kama unataka kumulika pasta jamani.
Pasta
Ulikuwa unatakaje?
ndiye tunamuulika.
Eh.
Pia yeye ameniomba, mimi nimemuomba msamaha.
Ehe.
Pia yeye ameniomba msamaha kwa sababu mbona hakunipigia simu ati kuja hapa.
Kwa hivyo ungependa pasta pia kuombe msamaha.
Ya, pia yeye aniombe msamaha kwa sababu mbona aniombe msamaha mimi pia mimi nikubali.
Eh. Basi si ungengoja basi yeye pia atume SMS yake ya patanisho hili akuombe msamaha jamani. Unataka kulazimisha msamaha?
Sasa unajua mtu hawezi kubali makosa kwanza.
Lakini ndugu yangu, si wewe mwenyewe ndio ushasema kwamba umekubali huyo mke wako alienda, alichukuliwa na mtu akaolewa. Kwa hivyo wewe shida yako tu ni kurejesha uhusiano na pasta. Lakini vile unazungumza,
Sasa yeye ameshakata simu, tutaelewana aje? Kwa sababu ni kama ametupilia vitu mbali. Sasa tukitafutana tena iko maneno.
hebu tulia kidogo nimtafute vile simu yake imekatika. Acha nimtafute.
Do.
We, huyu kijana anataka kuniletea kesi nyingine tena.
Please enter your complete PIN number.
Kubali yaishe.
Eh? Acha nipigie pasta, simu yake imekatika. Na unajua mimi nilikuwa nimeshamuonea 18. Yeye afikiri kwamba anataka tu ugomvi na huu pasta jamani, ama bado ana machungu.
To top up this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Mchungaji.
Hello?
Hello, Pastor.
Yes.
Pole, simu yako imekatika eh? Kwa hivyo Pastor, wewe umekubali msamaha?
Sina shida na kijana, hata tayari aliniomba msamaha katika nyumbani, akasema ati watu walikuwa wanamchanganya, akaniomba msamaha tayari. Sasa tena nanipeleka kwa kijana. Alikuja akaniomba msamaha.
Okay, kwa hivyo Bwana Nelson,
Yeah.
Pastor anasema yeye ashakubali msamaha.
Na mbona amekubali msamaha na hawezi niambia kitu ya maana, anakata tu simu pap.
Simu nayo inaweza katika kwa sababu ya mambo ya network.
Yeah.
Kwa hivyo wewe umeridhika?
Nimeridhika, lakini sasa yeye ndiye alitangulia akatupanisha hapa mandugu zangu hapa watatu wakaniona.
Ndugu yangu Bwana Nelson, wewe ulikuwa unatakaje? So ulikuwa unasema unataka kuomba pastor msamaha ili muweze kumaliza na muendelee kuongea kama kawaida.
Yeah.
Na tayari amekubali, yeye amesema ana shida na ameshakubali msamaha wako.
Ndio amekubali, lakini sasa amekubali na anakata simu. Sababu na niambie tu nimekubali.
Akuambie nini?
Ameniambia tu nimekubali, ndio ilipita na wakati.
Oh, okay. Pastor, hebu mwambie kijana kwamba wewe hauna kinyonga. Ni kinyongo ama kinini na yeye?
Yes papa.
Yeah.
Tayari mimi nilikusamea sababu wewe ulisema ndugu zako wakakuja wakaniambia ati walikuwa wanakudanganya tu, wamekuwekea maneno nikongane na wewe. So uliniomba msamaha tayari, nikasema nimekusamea.
Sawa.
Sasa sina shida na wewe, sina shida na wewe.
Sasa unajua hiyo siku yenye tulikutana utu kanisalamia tu kama
Shida nini Nelson? Mimi nimekuambia wewe uliomba msamaha tayari, ukasema hiyo maneno walikuwa nakuwekea tu. Tena na nipeleka radiojambo nasema nikusamee, ama na jambo gani lingine?
sawa, ndio nimekubali, imeisha hivyo.
Sawa sawa.
Okay, kwa hivyo Nelson, nimeisha hivyo. Ukikutana na pastor msalimiane, hata uende kanisani ushiriki. Ni sawa? We inaonekana ulikuwa na maneno na huyu pastor. Si ungesema tu una maneno na yeye, tuone vile tunasuluhisha. Kwa sababu unajua hii patanisho huwa tu ni watu kuombana msamaha, watu wanasameana, alafu mambo yanaendelea. Lakini kama ulikuwa unataka kumulika pastor, ungetuambia alafu tunajua vile tutakusaidia.
Sasa anatangulia tu kukata simu, hata mimi mwenyewe ndio ningekata simu, lakini sasa yeye anatangulia tu kukata.
Kwa hivyo wewe unasikia vibaya kwa sababu alikata simu, wewe ndio ungekata simu.
Pastor ndiye anakata simu.
Lakini si amerudi akashika tena jamani,
Na si amesha kusamehe ndugu yangu.
hata kama alikata, si ameshika tena
Lakini hata wacha ni kama mtu wa kukatakata simu, kwa sababu huku tunaongea, hata ataniomba msamaha aseme sasa tukikutana tusalamie pamoja, anakata tu.
Okay, amekata ndio, lakini baada nikampigia tena na akashika. Inaonekana ni kama labda hataki kuvutwa ama kuingizwa kwa hii majibizano labda.
Sasa aniambie maneno ya matamu ya mwisho, mimi nimekubali
Ai. Hatunataka pastor kuambia maneno matamu ya mwisho.
kabisa.
Sasa maneno matamu ya mwisho ni mabibi na bwana ndio wanaambiana jamani. Sasa pastor anakuambia maneno matamu ya mwisho ni namna gani?
Sasa lazima aniambie ndio tukubali kwamba ananipenda pia mimi nampenda.
Hey.
Sasa kitu unajua kama hajaniambia maneno ya mwisho ya matamu, sasa ni kama amekata simu hivyo, tumeelewana kweli?
Haya, mtumie SMS. Mtumie SMS mwambie pastor tafadhali niambie maneno matamu ya mwisho. Tukimaliza mimi siwezi mpigia tena jamani. Huyu Nelson jamani, what? What is wrong? What's happening? What's happening, Nelson? What's wrong? Hey. Haya.
Bwana Jacob,
Yes,
habari ya asubuhi, ni Ghost hapa.
Oh, ni Ghost.
Nini ilifanyika ndugu yangu mnakosana na mke wako?
Tumekosana kila siku, tuko hapa hatuna amani kwa nyumba. Kutoka job anaona nimetoka kwa wenzangu, mpango wa kando, yani Gidi Ghost.
Kwani unatoka job saa ngapi ndugu yangu Jacob?
Natoka 6.
Alafu unafika nyumbani saa ngapi?
Nafika tu hiyo 6 cause nawachwa mlangoni na gari.
Kwani unatoka 6 alafu unafika 6, unatumia ndege?
Kufika kwangu ni 6.
Oh, kufika ni 6 lakini kazini unatoka saa ngapi?
Kazini natoka 5.
Alafu unadropiwa nyumbani
Nadropiwa mlangoni
na gari ya kampuni.
gari ya kampuni.
Sasa mama ameleta shida kwa nini?
Mama huwa analeta shida, hata watu wa kazi wakinipigia, warembo wa kazi, anaona wasichana wa kazi wakinipigia, anasema ni mamanzi zangu.
Ati? Sasa wasichana wa kazi, kwani unafanya kazi gani wasichana wa kazi wanakupigia simu kama uko nyumbani?
Niko kwa shule, niko na walimu, niko na nini walimu yani.
We ni mwalimu?
Of course.
Oh. Ati of course. Sasa mimi ningejuaje ndugu yangu? Kwa hivyo we ni mwalimu. Ukifika nyumbani kuna baadhi ya walimu wanakupigia.
Wananipigia, wananiuliza vitu zenye zimefanyika nini. Eh? Sasa mimi nikipigiwa, mimi nishavunja simu kaa tatu hivi kwa nyumba.
Kwa nini?
Sababu napigiwa nikienda kureceive, yeye pia analeta maswali zingine, na mimi nimechoka, sitaki maswali za wanawake kwa nyumba nini. Nikimjaribu kumexplainia hao ni watu wangu wa kazi, hataki kuelewa.
Lakini wacha nikuulize Bwana Jacob, ni kazi gani hiyo umetoka shule tena unapigiwa simu baada ya shule? Kwa nini huwezi maliza hii mambo pale shuleni? Ukija nyumbani uko tu na mke wako mmetulia?
Hapana, unajua nini Ghost?
Sijui, niambie.
Labda mwalimu mwenzangu anataka kuniuliza nimeweka kitu fulani wapi.
Huyo ni mke wako hapa anasema uongo.
Ni wangu, lakini hatuna amani bwana. Tuko na yeye hapa lakini kila saa vita vita vita.
Okay, Bwana Jacob, mumeoana kwa muda gani na mke wako?
Ha?
Mumeoana kwa muda gani?
Tuko na 5 years sasa.
5 years. Mna watoto wangapi?
Watoto wawili.
Watoto wawili. Una miaka mingapi wewe?
Niko na 29 years.
Na mke wako?
Kwangu ana 26.
26. Haya, acha tujaribu basi, tutampigia simu baada ya muda mfupi ili tuweze kuzungumza, tuone kama mnaweza tatua hii tatizo yenu, kwa sababu nashangaa sana kwa nini mwakosana.
Alafu Ghost, saa zingine anachukua kila mtoto, watoto hawa hawataki kuacha. Ni kama sijui mimi ni foreigner ama.
Hiyo tutazungumza, usijali, haina shida. Wewe subiri pale usikate. Atieno, habari yako? Sasa Atieno, hebu ongea kwa sauti kidogo niweze kukupata eh? Na tafadhali mzime hiyo redio kwa sababu nasikia ni kama mmefungua redio hapo kwa background. Sawa? Zimeni redio tafadhali eh? Sasa Atieno, nini mbaya na mzee wako Jacob, kwa sababu anasema kwamba haumpatii amani kwa hiyo nyumba?
Hajakwambia?
Si ameniambia kwamba ni simu ambazo anapigiwa kutoka kazini na wewe unafikiria ni mpango wa kando.
Uongo, huyo hajakuelezea vizuri.
Hebu nielezee ni nini inafanyika?
Mwanzo alikuwa anafanya kazi usiku.
Alikuwa anafanya kazi usiku, ehe.
Hiyo wakati nilikuwa nyumbani.
Aha.
Sasa akanipigia simu kutoka nyumbani. Ati nikuje huku sababu mali anafanya kazi. Si vizuri nikae naye mbali. Nikakuja. Kukuja. Yeye akaenda kazi jioni na akasahau wallet kwa nyumba.
Akaenda kazi usiku akasahau wallet kwa nyumba.
Kusahau wallet kwa nyumba. Kuangalia wallet nikapata condom ndani ya wallet.
Ukapata condom. Hey. Moja ama ngapi?
Moja.
Ehe, ilikuwa imetumika ama bado?
Bado.
Ehe.
Akirudi nikamuuliza. Akaniambia hiyo condom ilikuwa ya ndugu yake ilianguka, akaweka kwa nini? Akaweka kwa nini kwa wallet.
Ehe.
Na mimi nikamuuliza kwa ndugu yako mbona hukumpatia?
Ehe.
Akaanza kushuka hapo, akaanza kugombana gombana, mimi nikachana na yeye.
Mhm.
Haya, ikakaa kidogo, siku tatu siku nne hivi. Kuna demu akanipigia simu.
Dem.
Msichana anaitwa Millicent yeye pia.
Ehe. Kama wewe.
Kama mimi sasa.
Ehe.
Nikamuuliza. Akagombana akagombana, mimi pia nikachana na yeye.
Hiyo ni mara ya pili.
Mara ya pili tukaenda nyumbani kwa matanga ya mamake. Mamake mwingine, mamake mkubwa sasa.
Huyu Millicent alimwambia nini kwa simu?
Na yeye akaifanya kioska. Ya kwanza hiyo Millicent alimtumia message ati wakutane kwa mbele.
Aha.
Mimi nikamuuliza hii namba ya nani? Akaniambia pia namba ni sijui ni ya kijana mwingine hapo mahali anafanya kazi, huyo msichana ni rafiki yake.
Mhm.
Mimi nikanyamaza tu. Sasa nikampigia simu hiyo siku, akamwambia ati niko busy, akakata simu.
Aha. Okay.
Ndio tulienda nyumbani, msichana akapiga simu.
Aha.
Mimi nikaongea naye, akaanza kunitusi, oh, mara bwanako ni ndio nitakuwa bibi wa pili. Hata bwanako ashakuacha.
Mhm.
Nikamuuliza.
Sasa nani alikuwa anakuambia hivyo?
Ilikuwa usiku. Huyo Millicent tu huyo.
Aha.
Bila aliniambia hivyo, mimi nikamuuliza. Akaniambia, akaniambia nichukue vitu zangu niende. Hiyo siku hiyo.
Okay. Hii ilifanyika lini?
Hiyo ilikuwa mwezi wa 6 last year.
Okay.
Basi mimi sikuongea chochote, nilinyamaza tu.
Mhm.
Tukakaa tukarudi huku Kisumu tena.
Aha.
Kurudi Kisumu tena, walikuwa nafanya kazi usiku hiyo, huyo mtu alileta maid tena.
Ati?
Huyo mwenye alikuwa anafanyia kazi usiku hiyo.
Aha.
Alikuwa na maid.
Alikuwa na maid.
Tena huyu maid tena akaanza tena na yeye.
Yeye akaanza kutongoza maid tena.
Tena.
Sala. Hebu
Tena huyu maid tena akapiga simu kitu saa 10 hivi.
Mhm.
Mimi nikashika saa 10 mchana, mimi nikashika.
Mhm.
Nikamuuliza nini nataka? Ati nilikuwa nataka kumuuliza kama atakuja kufungua. Kwa sasa hii ni saa ya kufungua umbwa saa hii ama ni jioni.
Ati kama atafungua umbwa aje?
Atafungua, ataachilia umbwa juu walikuwa wanafunga nini mchana, alafu jioni wanaachilia hapo nje.
Mhm.
Sasa mimi nikamuuliza tena akaanza kugombana.
Mhm.
Lakini sasa mimi namjua mpaka kwao, najua vizuri, wewe ukitaka uende.
Sasa hebu niambie, saizi mumekosana ama mambo iko vipi?
Sasa hivi hatusikizani vizuri.
Hamsikizani vizuri. Jacob,
Kuna mwingine anaweza tena ya kwa shule.
tena mwingine.
Kwa shule tu hapo alikuwa anamtumia message ana delete. Sasa nikamuuliza kwani watoto wetu wanatumia message hivyo? Akaniambia ati yeye mara kuna promotion sijui ukifinya 1 sijui ni 1000, ukifinya nini ni 2000.
He.
Alafu akadelete message na akanipatia simu. Akapatia simu tena akanitumia message. Akaniambia tunakaa mama.
Anyway, Jacob,
Yes.
Hebu zungumza na mke wako nisikie, kwa sababu hii patanisho yenu inanishtua sana. Jacob, wewe kwa nini hakukudenja?
Wasemaje boss?
Eh? Kwani wewe ni hakukudenja? Mambo yako ni mingi na wanawadada hata nasikia mke wako ni kama amechoka jamani.
Unaona?
Hebu zungumza kwanza na mke wako hapo.
Mama Joy. Nakubali makosa yangu, lakini wewe pia wacha nifanye kazi niletee watoto chakula kula bana. Si eti saa yote una
Na mbona wewe mambo yako na wanawake iishi?
Saa yote nikienda kazi, ulisema niache kazi usiku. Na nimeacha kazi, nimeanza kazi nyingine.
Ati hebu zungumza kwa sauti Jacob, sikusikii jamani.
Alisema niache kazi ya usiku nikaacha.
Uache kuenda kazi usiku.
Nikaacha.
Na si ndio huyo mke? Na saizi?
Saizi niko kazi ya mchana, baada anataka kuja kazini, anataka kuja shuleni.
kuangalia wenye wananipigia simu.
Unaona Gidi nini? Anakudanganya. Huyo msichana alituma message. Mimi nikamwambia wewe rafiki yangu tu unapush na bwanangu. Unaona? Basi kesho yake akaenda shule. Huyo msichana akaongea na yeye mpaka anatumia message, huyo bwanangu sasa anatumia message mbaya mbaya sijui nini. Mimi kama siwezi kaa na yeye kama siwezi shika simu, nisishike simu yake, nikishika simu yangu ili nijipange. Unaona? Kurudi akaniambia ati wewe fanya nini? Wewe usikuja kwa kazi, hata wakutaki kwa kazi, hakuna mwenye anakutaka. Unaona? Wala jinsi nielea kwa kazi. Kwenda kwa kazi huyo mama anafanya hapo kwa kazi akaniambia ati hata kama bwana hataki ukuje hapa, mimi nataka tu ukuje hapa. Kwa maana huyo msichana rafiki yake. Asipata huyo msichana.
Sasa ebu ngoja bibi Atieno, ebu zungumzeni wewe na Jacob nisikie vile mnaongea ndio nijue sasa mimi nitaingilia wapi. Msiniongeleshe mimi, sitaki kupatanishwa. Nataka nyinyi kwanza mpatane na mko hapo pamoja.
Huwa tunapatana kila siku bibi Ghost.
Alafu
Na kesho tena ni shida hiyo hiyo.
sasa
Tabia yake ndio mbaya.
ati nini?
Tabia yake ndio mbaya, hataki kutulia.
Tabia. Bwana Jacob, mimi namsikiza mke wako vile amezungumza, na wewe tafadhali ndugu yangu, kama unataka ndoa yako idumu, mmekaa katika ndoa miaka 5 na inaonekana wewe ni mtu wa kata hapa chinja huku, lazima ukubali kwamba utabadilika, kwa sababu nafikiri umempatia mke wako shida nyingi sana.
Yes.
Hata Atieno amevumilia kwa sababu kila saa ni mambo ya wanawake, hakuna mahali nimesikia chochote kingine, na wewe mwenyewe unapinga.
Unaona kidogo Ghost, unaona hiyo kelele zake za kila siku inafanya hata jana nimeumia na pikipiki, hata siendi kazi.
Anakudanganya. Kelele gani na ulitolewa kwa shule ndio ukavunjika huko. Acha uongo, sema tu ukweli. Acha kudanganyana hapa. Ongea tunafunga.
Sasa ulianguka na pikipiki?
Kuanguka na pikipiki.
Na gari.
Ulianguka na pikipiki ama gari?
Pikipiki gani? Gari ya shule ndio ilimkanyaga, si ati mimi. Aseme ukweli, ache uongo. Amenipeleka kwa patanisho, mimi nimekataza na kapeleka. Aseme tu ukweli, watu wasikie.
Gari ya shule ndio ilimkanyaga?
Eh.
Ilimkanyaga kivipi sasa?
Au akuelezee vile ilikuwa.
Nini ilifanyika Jacob?
Ha?
Nini ilifanyika?
Nilipata accident, pikipiki ilinibeba.
Sema ukweli.
Pikipiki likigonga ama gari ya shule? Mbona mke wako anasema ni gari ya shule?
Yeye anajua.
Wacha nikwambie.
Hebu niambie ati
Wacha nikwambie. Unajua ni mbaya kufanya, si vizuri kufanya uongo, yaani useme ukweli. Wewe asubuhi anapeleka watoto kwa shule, alafu ndio afanye kazi ya shule.
Ya shule. Yeye ni dereva ama yeye ni mwalimu?
Sasa yeye ni mwalimu huko, lakini wanachukua watoto ndio wapeleke huko.
Anachukua watoto wanawapeleka.
Kuna dereva lakini yeye ndiye anasaidia huyo dereva kuwapeleka watoto huko.
Na yeye bado ni mwalimu. Sasa ajali ilitokea wapi? Yeye ndio alikuwa anaendesha gari?
Hapana. Ni kama alikuwa anashikilia watoto alafu ule dereva akatoa gari na ikamkanyaga mguu.
Kwa hivyo alikanyagwa mguu na gari ya shule. Alafu tangu siku hajaenda kazini.
Ilikuwa tu jana.
Ni jana. Sasa nyinyi sasa Bwana Jacob,
Yes.
wewe ndio mwenye hii nyumba. Unataka, umeleta patanisho. Mke wako amekuaccuse wewe ni mwanyaji. So mke wako anataka hakikisho kwamba utawacha hiyo tabia ama utawacha, kwa sababu nataka kumaliza hii patanisho.
Nishawacha, lakini yeye bado haniamini, ndio maana nimeleta patanisho huko.
Bi Atieno, bwanako anasema ameacha hiyo tabia.
Sidhani.
Kwa sababu sasa kama haudhani unataka iwe aje sasa, mtaachana ama mtaendelea hivi? Kwa sababu hata mimi nataka kumaliza hii patanisho, time yangu imeenda sana.
Najua huyu ni mwongo, tabia yake ndio mbaya.
Na umeishi naye na hiyo uongo.
Sasa hapa Kisumu, tuleta Mombasa, tulikuwa tunafuga tu Mombasa, sasa hapa Kisumu.
Kuna time umeishi Mombasa.
Sasa tabia yake amezoea. Sasa hata hakuna haja.
Kwa hivyo wewe umekubali kuishi hivyo na yeye.
Sasa mimi nitafanya nini? Nikitaka nitaenda.
Ukichoka utaenda. Na we Bwana Jacob sasa unataka kumaliza ndoa yako kwa sababu ya uwanyaji.
Yeye ndiye amesema hivyo, akienda aniachie watoto wangu, hiyo itakuwa poa.
Sasa unasikia?
Sasa Jacob, umepiga simu unataka kupatanishwa. Sasa unasema ati akiacha watoto wako itakuwa ni poa. Sasa what do you want, Jacob?
Yeye bado anakanyagia hapo hapo, lakini mimi namwambia chenye iko kwa moyo wangu.
Umewacha uwanyaji kwa sababu wewe ni mwanyaji Jacob, vile nimemsikia. Umeacha uwanyaji ama hujaacha?
Nimeacha, ndio maana niliacha hiyo kazi ya usiku.
Umeacha. Kwa hivyo hakuna matatizo mengine utamletea mke wako, mambo ya simu ya wanawake, mambo gani sijui mwanamke anampigia simu, hiyo yote umeacha.
Nimeacha. Yeye pia unaona Ghost, yeye pia nataka nimwambie akikaa na wanawake wenzake ajue, akikaa na wanawake wenzake ajue nimetoka kazini, nimetoka, asiniletee stori zingine zenye maswali zingine zenye hazieleweki.
Ati?
Mwanaume
Maswali kama gani anakuuliza ambayo inakukera?
sijui nani alikuomba shilingi 20 nani.
Ona, imekuwa hivi. Kuna siku alikuwa kwa kazi hajatoka kwa nyumba. Mama mwingine akasema leo tuende uninunulie pombe.
Mama akamwambia ende amnunulie pombe.
Huyo mama akamwambia, huyo mama anaishi tu hapa karibu na sisi. Akamwambia tuende uninunulie pombe. Mbele ya watu. Akamwambia umeniacha aje, tunipatie pesa ndio ninunue pombe mbele ya watu.
Na akampatia.
Sasa sijui kumuuliza ndio akashusha akaanza kugombana ati hataki nini, hataki stori mingi.
Anyway, nataka kumaliza hii patanisho. So mimi naweza nikasema hivi, Jacob,
Yes.
wewe ndio umeleta patanisho na wewe ndio kichwa cha nyumba. Ningekusihi ujirekebishe, na Bi Atieno pia ningekusihi upunguze maneno. Mume wako umemjua, una maneno.
Mimi sina maneno. Kama atakuwa mzuri sina maneno. Tabia yake ndio mimi sitaki, juu ugonjwa iko, hata nyinyi mnajua ugonjwa iko.
Jacob, unasikia mke wako anakuonya mapema kuna ugonjwa, na wewe kama mwalimu unajua hiyo mambo iko, na mna watoto wawili, mko na miaka 5 katika ndoa, ni sawa?
Sawa.
Kwa hivyo tafadhali na kuomba ubadilike ili muweze kuendelea na ndoa yenu, ni sawa?
Sawa.
Haya, nawafungua laini zangu za simu, manake sijawahi fanya patanisho mke na mme na mmekaa pamoja na kila mtu ako na simu yake. This is a new one.